Kipengele cha pili tunaona tofauti kati ya muumbaji na uumbaji. Lazima tuone hiyo hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Tunaona tofauti kati ya muumbaji na uumbaji. Mstari wa kwanza anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake ni kwamba Mungu si sehemu ya uumbaji, bali yuko juu na tofauti kabisa na vitu vilivyoumbwa. Fundisho hili linazuia mafundisho potofu kama ya pantheism. Pantheism wanaamini kwamba kila kitu, wao wanaamini kwamba unapoona mti ni Mungu, unapoona jiwe ni Mungu, unapoona hili anga ni Mungu, unaponiona mimi ni Mungu. So hii inatofautisha kati ya muumbaji na uumbaji. Mungu si sehemu ya uumbaji, yeye ni sehemu ya uumbaji. Ndio maana yuko juu, yeye ni sehemu ya uumbaji. Sasa kuna swali unaweza kuniuliza, yeye ametoka wapi? Maandiko yamesema yeye ni wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. So tukienda mbinguni tutamuuliza, hivi Mungu wewe ulikuja kujaje? Lakini hapa ni ngumu mimi kujibu kwa sababu maandiko yanasema hana mwanzo wala mwisho. Maana yake yeye hajaumbwa. So pantheism wanaamini kuwa kuna Mungu wa pekee aliyeumba. Hawaamini kuwa kuna Mungu pekee aliyeumba. Pantheism hawaamini. So ukikutana na watu kama hao, kaa nao mbali, kwa sababu wao hawaamini ya kwamba kunaye Mungu aliyeumba, lakini pia hawaamini Mungu na uumbaji ni tofauti. Ndio maana wanaamini kila kitu ni Mungu, viumbe vyote wanaamini Mungu. Wanaamini kwamba hakuna tofauti kati ya Mungu na viumbe, basi ulimwengu wote, yani wanaamini vitu vyote vilivyoko katika dunia hii ni Mungu. Wakikutana na wewe wanaamini wewe ni Mungu, wakikutana na mnyama wanaamini ni Mungu. Na ndio maana unaona kuna imani zingine wanaabudu vitu kama hivyo. Lakini pia hii inatofautisha, hii tofauti kati ya muumbaji na uumbaji inazuia mafundisho ya naturalism. Hawa wanaamini kwamba asili pekee ndio kila kitu. Tunapozungumzia asili ni hivi vitu vyote unavyoviona, hivi vitu vyote vinavyoviona. Wanasema vitu vyote vinaweza kujulikana bila ya kumhusisha Mungu. Maana yake ni kwamba usipomhusisha Mungu kwenye uumbaji, kwamba Mungu aliumba jua, Mungu aliumba mwezi, Mungu aliumba nyota, Mungu aliumba vitu vyote, wanasema hivyo vinaweza vikajulikana kwa maumbile yake, kwamba vilikuwepo, hakuna alivyoviumba. Dunia ina kazi. Wewe unaamini Mungu aliumba mwezi, kuna anayeamini kwamba Mungu hajaumba, vilikuwepo tu. Wanasema kwamba hivyo vinaweza vikajulikana kwa njia ya sayansi, kwamba jua liko hivi. Unajua ukifuatilia wanasayansi wale waliosoma sana sayansi, vitu kama hivyo, wanaweza kukuambia kwenye mwezi kuna nini, kuna nini, kuna vitu kama hivyo. So wanakuambia wana majibu yao, na ndio maana hawaamini kwamba Mungu aliumba. So lakini pointi hii inatofautisha kati ya muumbaji na uumbaji, kwamba uumbaji kuna ambaye aliumba, ambaye ni Mungu. Na ndio maana mwanzo, maandiko hapo mwanzo Mungu, imeanza na Mungu, Elohim. Elohim Kiebrania, na neno Elohim maana yake ni Mungu mwenye uwezo. Imeanza na kwamba kwa tafsiri yake pale ni kwamba hapo mwanzo mwenye uwezo, mwenye nguvu aliumba mbingu na nchi, ambaye ni Mungu. So kwa hiyo tunapojifunza vitu kama hivi, tunaona ni namna gani Mungu alivyofanya. So hawa naturalism wanasema Hakuna Mungu wala nguvu zake za kiungu katika uumbaji. Hawaamini kwamba Mungu alitumia maarifa yake, uwezo wake katika kusema iwe mbingu, iwe nchi, iwe hivi, iwe hivi. Hawaamini hivyo. Hawaamini kwamba ulimwengu ulitoka kwa njia ya wao wanasema ulimwengu ulitoka kwa njia ya asili, kwamba vitu vilitokea vyenyewe bila ya kuumbwa, kwamba kilitokea tu bila ya kuumbwa. Lakini Mwanzo 1:1 inatuonyesha kwamba alikuwepo ambaye ameumba, ambaye ni mwenye nguvu na uwezo. Lakini pia ndio vile wanasema kila kitu kinajieleza na unaweza kuelewa kwa njia kama sayansi. Lakini pia wanasema hakuna kusudi la kiungu katika uumbaji wala maana ya kiroho katika uumbaji. Wako mbali sana. So utakutana nao, kama hujakutana nao utakutana nao. Hey. Kama mwenyekiti angekuwepo hapo, anakuta yuko mtu mmoja pale anasema hakuna Mungu, na anasema Biblia hii imeletwa na wazungu ili kutupumbaza. Yeye anaamini, yeye mwenyewe anaamini Mungu, anaamini Mungu ni wewe, vile anakuheshimu. So unaona yule alivyo mbali. Ukimwambia mambo ya Injili mnakosana, anakuambia usiniletee habari za wakoloni. So kuna watu wa namna hiyo. Lakini unapoenda kwenye Mwanzo 1:1 inabadilisha mfumo wa fikra yako na kuelewa kwamba yuko ambaye aliumba. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Inaondoa mawazo. Kwa hiyo ni kama Wakristo, ni jambo la msingi kukumbushana na kujifunza kitabu cha Mwanzo.